Kamutuandu katika kaunti ya Tharaka Nithi wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa baada ya kituo cha polisi kufungwa katika eneo hilo.
Na askari watatu waliokuwa wakishika doria katika eneo hilo waliondolewa wiki iliyopita kufuatia amri ya naibu inspekta mkuu wa polisi Edward Mbugua mwezi jana ya kutaka vituo vyote vya polisi vyenye maafisa chini ya sita kufungwa.
Wananchi wa Kamutuandu, muko na imani tutaenda maandamano?
Wakazi hao wa Kamutuandu eneo la Tharaka Kaskazini wanatishia kuandamana wiki ijayo iwapo askari waliokuwa wakishika doria katika eneo hilo hawatarejeshwa. Kulingana nao, hali ya usalama imeendelea kuzorota katika eneo hilo tangu polisi hao waondolewe.
Iko zinda mingi na hii shule ya Kamutuandu inakaa kila mara inafungwa inafungwa juu ya kukosa security. Mpaka saa hii kama wamechukua security tena, naona kama shule iko karibu kufungwa.
Masaa ikifika masaa kama ya kutoka saa 8 kuenda hivyo, hata kuenda kwa muto hiyo tunaenda sisi na uoga, sababu ukienda pale unaweza wakuta na wanawatimua.
Baadhi ya wakazi hapa wamelazimika kuhama makwao kwa kuhofia kuvamiwa na mifugo yao kuibiwa. Isaya Mutugi, mkazi wa eneo hili, anasema aliponea chupuchupu alipovamiwa nyumbani kwake usiku wa manane.
Wakiwa wamejihami na bunduki na vipanga na marungu, wakanitoa nje, wakanifunga mikono ikiwa na pande ya nyuma, wakanichapa kichapo wengine hakuna, wakaniambia twende mpaka paki.
Wizi wa mifugo katika eneo hili umekuwepo kwa muda mrefu, hali iliyochochea kujengwa kwa kituo hiki cha polisi. Na sasa kufungwa kwa kituo hiki kumeleta hofu ya mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wahalifu wanaosemekana kujificha katika mbuga ya wanyama ya Meru.
Itakuwaje watu wanapita park kilomita kadhaa na kuna jeshi, kuna wale wanaitwa KWS soldiers wanapita mpaka pahali inaitwa Kiamiramba Tharaka Nithi, itakuwa namna gani?
Hata hivyo, OCPD wa eneo hilo Benson Makubi amewahakikishia wakaazi hao kwamba polisi kutoka maeneo ya karibu wataendelea kushika doria.
Askari wako na askari wataendelea kuhudumia, kwa hivyo wasiwe na hofu yoyote, kwa sababu tuko pale na patrol zitaendelea kufanywa kama kawaida.
Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.